أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aya tuliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hakika tumewatuma mitume wetu wakiwa na uongofu, pamoja na uongofu. Liyaquma an-nasa bilqist wa anzalna ma'ahum alkitaba, tukawashushia pamoja nao kitabu, walmizana, na kipimo. Kwa nini? Liyaquma an-nasu bilqist, ili watu waweze kusimamisha uadilifu. Moja katika malengo makubwa ya kiakhlaki ya kutumwa mitume ni kusimamisha uadilifu katika ardhi. Hiyo ndio kazi ya mitume. Katika darsa yetu iliyopita tumezungumza masala ya kihistoria, lakini ambayo lengo letu ni kuja kukomea katika masala ya kiakhlaki kama tulivyoelezea kwa kirefu. Na tumeanza tangu karne ya 15 kwa sababu ndiyo kipindi ambacho dunia imeshuhudilia mabadiliko makubwa. Kwa lugha nyingine, ndiyo mwanzo wa kukua kwa ubepari. Na mtu ambaye tulikuwa tunamzungumzia ni bwana anayejulikana kwa jina la Max Weber, Mjerumani aliyezaliwa mwaka 1460, 864, 1864 na kufa mwaka 1920. Huyu bwana amefanya utafiti wa kuthibitisha kwamba kuna uwiano mkubwa baina ya kukua kwa ubepari na kukua kwa Uprotestant, madhhabu ambayo ilionesha upinzani dhidi ya madhhabu ya Kikatoliki iliyokuwa ikitawala Ulaya. Na tukaona kwamba mtu aliyezungumziwa zaidi ambaye ameleta reformation, mabadiliko makubwa yaliyohusu uchumi na siasa ya nchi za kimagharibi ni Martin Luther aliyezaliwa karne ya 15 na akafa mwanzoni mwa karne ya 16. Na tulielezea kwamba tarehe 31 ya Oktoba mwaka 1517, yani 1517, inafahamika siku hii kwamba ndiyo siku ambayo Martin Luther alibandika zile nukta ambazo akionyesha upinzani kwa kanisa la Katoliki, nukta 95 au maelezo 95 ambayo yalikuwa yanaonyesha upinzani wake. Miongoni mwa hayo tuliona kupinga vile vibali vilivyokuwa vikiuzwa kwa ajili ya mtu kupata maghfira. Umeua, umezini, umesema uongo, umefanya hila, hada, umefanya dhambi yoyote ile, Ulikuwa unauziwa kibali ambacho kinaonyesha kwamba sasa umesamehewa. Na alipokuja mwakilishi wa Papa Ujerumani katika eneo ambalo akiishi Martin, ndipo ambapo na yeye alibandika. Kwa hivyo tarehe hii inafahamika kwamba ni mwanzo wa ukombozi wa watu wanyonge kwa mujibu wa Max Weber kama tutakavyoelezea. Sasa miongoni mwa mambo ambayo aliyapinga, kwanza ni hivyo vibali vya maghfira. Hata kwa mtu ambaye ana ndugu yake amekufa, anataka asamehewe na Mungu, ananunua kibali, kama vile ambavyo mtu ananunua ardhi, na ikawa ni biashara kubwa sana. Lakini vile vile kupinga kuwepo mtu wakati baina ya binadamu na Mungu, kwamba mtu aombe moja kwa moja kwa Mungu. Na tukasema kwamba kwa nini lilipingwa hili? Kwa sababu lingevunja heshima na nafasi ya wale viongozi kuandamwa na wananchi, na kwa sababu utawala wa wakati ule uliambatana, uliungana moja kwa moja na kanisa, na kwamba kiongozi alikuwa akifanya mambo yake kwa baraka za kanisa, yule kiongozi wa kisiasa. Na tumewahi kusema siku moja hapa kwamba mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1789, yani 1789, ile slogan ya mapinduzi ya Ufaransa ilikuwa ni kumuondosha mfalme na papa na makasisi na makadinali. Kwa hivyo hawa wote ndio walionekana kwamba ni watu ambao wanasimamia siasa ya dola. Kwa hivyo tusilichukulie kwamba ni suala dogo tu la kwamba wamekataa mtu wakati baina ya wao na Mungu, bali maana yake ni kumkataa kiongozi ambaye anafanya kazi na dola. Kwa hiyo ilikuwa ina maana ya kisiasa, lakini maana ya kiuchumi vile vile. Kuoa, tukasema yeye mwenyewe japokuwa alikuwa ni kasisi wa Kikatoliki, alioa na akazaa, na akatangaza kwamba hili si mafunzo ya Injili. Lakini moja katika matatizo yaliyokuwepo ni kwamba kulikuwa na ukiritimba vile vile katika usomaji wenyewe wa Injili au Biblia. Ilikuwa ikisomwa kwa lugha ya Kilatini na hairuhusiwi kuandikwa kwa lugha nyingine yoyote ile. Kwa hivyo wale wachache wenye kujua ndio walikuwa viongozi wakiwasomea wengine. Alitangaza kuanzia wakati ule kwamba si haramu kitabu hiki kutafsiriwa katika lugha mbalimbali. Yeye mwenyewe akasimamia kutarjumi au kutafsiri katika lugha ya Kijerumani na lugha nyingine za Ulaya, ili kila mmoja asome mwenyewe, kwa sababu suala linahusiana baina ya mtu binafsi na Mungu wake. Huyu wakati mwenye kukusomea huyu hatakiwi. Kwa hivyo ilionekana kwamba kweli anavunja heshima ya watu iliyojengeka kwa ukiritimba wa kusomea watu wengine kitabu na kuwaombea maghfira. Lakini alikataa kuwepo na karama. Karama kwa maana ya kwamba mtu anaweza kuwa mtakatifu, mtu anaweza kufanya mambo ya karama, sio ya muujiza. Muujiza ni kitu cha juu zaidi kuliko kuwa na karama. Karama ni kama vile mtu kuomba dua yake ikakubalika, ana karama huyu. Na kuna vituko vingi sana ambavyo hatuna fursa ya kuvizungumza, kwamba baada ya kuangusha hiyo heshima, kuna wengine walikuwa na mifupa wakidai hata ni ya mitume, wakiitumia mifupa ile kwamba ina baraka. Pakafanyika utafiti wa kisayansi, ikaonekana mingine ni mifupa ya kondoo tu. Kwa hivyo dini ilitumika vibaya kiasi hicho, na huyu bwana alileta ukombozi kwa namna hiyo. Sasa tunachotaka kukizungumza hapa, tusitizame kwamba ulikuwa ni ukombozi wa kidini, bali ulikuwa ni ukombozi wa kisiasa, ukombozi wa kiuchumi. Na miongoni mwa nukta ambazo alizipigania Martin Ni kwamba kufanya kazi kwa bidii ni ibada. Watu wafanye kazi, wasitegemee kupewa, na kwamba namna nzuri ya kumsaidia maskini si kwa kumpa, bali kwa wewe kufanya kazi ukawa na uwezo wa kiuchumi, ukaweza kuajiri watu wakapata riziki kupitia kwako. Huu ndio msaada mkubwa. Kwa lugha nyingine, alihimiza kufanya kazi, na vile vile akazungumza kuhusu muda na thamani ya muda. Sasa haya mambo yalileta mapinduzi katika jamii. Yeye mwenyewe baada ya kubandika katika mlango wa kanisa tangazo lake na marekebisho 95 ambayo yeye anapinga kanisa kupitia hayo, yeye mwenyewe hakuamini kwamba angepata sapoti kiasi hicho. Wawakilishi wa papa wakakataliwa, nchi nzima ikarindima, akaungwa mkono kiasi ambacho hakuamini yeye mwenyewe. Na kama tulivyosema jana, hakuwa na lengo la kuanzisha kanisa jingine, lakini siku zilivyokwenda ule upinzani wake ukawa ni kanisa rasmi ambalo limezaliwa kutokana na kanisa Katoliki. Sasa matokeo yake yalikuwa ni nini? Matokeo yake yalikuwa wananchi wa baadhi ya maeneo ya Ulaya kuwa huru na utawala wa kibabe. Kwa hivyo alileta uhuru fulani. Kwa hivyo akawa kila mmoja anaweza kuzungumza Mungu anasema hivi, lakini anaweza kupinga utawala, kwa sababu utawala ulifanya kazi pamoja na kanisa. Na tuelewe kwa wale waliosoma historia kwamba ile Roman Empire ilianguka karne ya 5, yani mwaka 400 na, lakini ilirudi karne ya 8 ya 9 ikifanya kazi na kanisa kwa nguvu kupitia Wajerumani. Wajerumani ndio waliorudisha ile nafasi ya papa na siasa ya nchi za Ulaya. Na tuelewe kwamba hata masala ya utaifa unapozungumzwa, nationalism, na pindi ulipoibuka Ulaya ilikuwa ni ukombozi wa nchi moja moja dhidi ya kanisa, utawala wa Pope. Kwa hiyo dhana ya utaifa vile vile kwamba sisi si lazima tuwe chini ya mamlaka, sisi wa Faransa, ya yule bwana aliyokuwa kule Roma na siasa za Roma, sisi vile vile ni nchi pekee huru. Kwa hivyo dhana ya utaifa, nationalism, pia iliibuka kutokana na mapambano ya kanisa Katoliki na kanisa la Kiprotestanti. Kwa hivyo haya yafahamike. Hata dhana ya uvumilivu, tolerance, iliibuka baadaye, baada ya watu kupambana sana, Maanglikana, Makatoliki na wengine, kina John Locke baadaye zaidi wakaja kuandika barua zao zilizojulikana kuwa ni Risalatu Tasamuh, watu wasameheane, wavumiliane. Taban tunajifunza mambo mengi kwamba mpinzani anapokuwa dhaifu ni rahisi sana kumuonea, lakini anapoanza kupata wafuasi, yule ambaye ni mtawala anayedhulumu hurejea nyuma. Ndio yale tuliozungumza wakati fulani kwamba hata kama unapigana na mtu wewe ni dhaifu, yeye ana nguvu, anaweza kukupiga, lakini kila anapokupiga unapigana, kila anapokupiga unapigana, lazima akuogope, lazima akuogope, japokuwa wewe ndio unayempiga zaidi. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida kisaikolojia, na ndo tukasema siku moja kwamba lau kama Mungu anakufukuza kisha na wewe ukakimbia, ile kasi yake inazidi. Lakini ukisimama ghafla, lazima na yeye apunguze kasi. Pale pale alipokuwa atapunguza kasi. Unajiuliza kwa nini? Si alikuwa anakufukuza? Ukisimama maana yake ni kwamba atakufikia haraka zaidi.
Lakini kwa nini asimame? Kwa sababu ukionyesha upinzani upande wa pili, hata kama una nguvu kiasi gani, lazima utasita. Kwa hivyo amri ilitolewa kwamba akamatwe na yale aliyoyaandika yote yasisomwe. Lakini utawala ulipotambua kwamba yameenea nchi nyingi za Ulaya na watu wanasoma, na kazi ya ukusanyaji na kuchoma maandiko yake ikafeli, na akaungwa mkono na sehemu kubwa ya Ujerumani, ilitoka amri ya pili kwamba someni tu, hakuna neno, kwa sababu waliona kwamba kukataza kunachangia zaidi watu kusoma. Na hii kisaikolojia ndivyo ilivyokuwa. Kuna dada mmoja wa Kuwaiti aliandika vitabu, ameandika vitabu kadhaa dhidi ya serikali ya Kuwait. Siku moja alikuwa anahojiwa, nadhani ilikuwa ni katika Al Jazeera au Al Arabiya, kwamba kwa nini unaendelea kuandika na vitabu vyako vimepigwa marufuku kusomwa Kuwait. Majibu yake yakawa ni kwamba naandika kwa sababu kila nikiandika vitapigwa marufuku, na hao walopiga marufuku wamesaidia sana vitabu vyangu kusomwa. Kwa hivyo kila vikipigwa marufuku watu wanavihitajia zaidi. Sasa hivi ndivyo ilivyotokea. Bwana huyu akawa na nafasi katika dola. Lakini Ufaransa kulikuwa kuna bwana mwingine akiitwa John Calvin. John Calvin na yeye alikuwa ni mtu aliyeathirika sana na mawazo ya Martin Luther. Yeye alikwenda mbali zaidi. Ukalvin ulikufa kwa sababu yeye alikwenda kufikia hadi hata ya kupinga msalaba kwamba usiwepo. Kwa hiyo alikuwa ni mutashaddid, lakini yeye hakuweza kudevelop kanisa ambalo lina jina lake kama ilivyokuwa kwa huyu Martin Luther. Sasa matokeo yalikuwa hayo, kuepuka unyonyaji, na ikawa kumbe tunaweza tukapinga dola na tukaweza kueneza mawazo yetu. Sasa maeneo yaliyoathirika kwa mujibu wa maelezo ya Max Weber, kama tulivyosema tunaishi sasa hivi katika mawazo ya nani? Ya Max Weber, ya uwiano baina ya kukua kwa ubepari na kukua kwa Uprotestanti. Kwa sababu tulisema suala la upinzani limeingia siasa, limeingia vile vile katika uchumi. Utafiti wake ulionyesha kwamba kaskazini mwa England na kaskazini kwa Ufaransa, vile vile Ujerumani, Ireland ambayo sasa hivi ni Uingereza, yote ni United Kingdom, zilikuwa ni nchi tofauti. Kaskazini mwa eneo haya watu waliupokea sana Uprotestanti na wakaishi maisha ya Kiprotestanti, na uchumi wao ukawa ni mkubwa sana ukilinganisha na kaskazini na kusini mwa maeneo haya, kwa sababu ya kuhimizwa kazi na kwa kuwa wamejitenga na utawala wa kiunyonyaji, uchumi wa watu wa maeneo haya ulikuwa sana kuliko kaskazini, kusini mwa maeneo haya. Tafsiri yake ilikuwa ni kwamba ubepari ulistawi zaidi kaskazini mwa maeneo haya kwa sababu ya kukubaliana na mawazo ya Martin Luther. Utajiuliza swali kama tulivyosema jana, kwa nini 20% ya Maprotestant kote duniani wako Marekani? Na kwa nini asilimia kubwa ya Wamarekani ni Maprotestant? Haya tunahitajia kuyaona katika mfululizo wa mazungumzo yetu, kwa sababu Max Weber vile vile alitembelea Marekani na kusoma mazingira ya tofauti ya Ukatoliki wa Marekani na Uprotestanti wa Marekani, mpaka ikafikia mahala wafuasi wa Martin wakaitwa kwamba ni Mayahudi wa Ulaya. Haina maana kwamba kweli walikuwa ni Mayahudi, bali ilijengwa dhana hiyo. Taban, kuna upinzani unaosema kwamba hakuna uhusiano baina ya kukua kwa ubepari na Uprotestanti. Na hasa katika upinzani ni kwa kuwa Martin Luther alikuwa adui mkubwa wa riba, na alizungumza dhidi ya riba, alizungumza sana. Hata nakumbuka kuna baadhi ya vitabu vya Kiswahili vimeandika baadhi ya quotation zake kupinga riba. Na uchumi wa kibepari hauwezi kusimama bila riba. Kwa hivyo wanaopinga hilo wanasema kwamba huyu bwana hakuwa kwa mawazo yake ni muasisi wa ubepari. Kuna watu wanamoanisha yeye na kazi za Kiyahudi kwa maana ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye alihudumia Uyahudi zaidi. Lakini bwana huyu ameandika vitabu dhidi ya Mayahudi na alikuwa ni adui wa Mayahudi. Na utaona kwamba Mayahudi wanaopigania Uprotestanti, japokuwa muasisi mwenyewe ni dhidi ya Mayahudi, kwa sababu bwana huyu alipigania kurudi watu katika Agano la Kale. Na kule kwenye Agano la Kale kuna maelezo kwamba atakaporudi Nabii Isa atawatoa Mayahudi katika ardhi ya Palestina. Sasa wao hicho kipengele wanakihitajia zaidi, cha kwamba imethibitika kwamba sisi tutakwepo hapa na tutakutwa na Yesu hapa. Kwa hivyo ilikuwa inatosha tu kwamba wao kuwarejesha watu katika Agano la Kale ili kupigania uthibitisho wa kiungu wa kwamba wao wataendelea kuwepo pale mpaka atakaporudi Masihi. Sasa ningependa tu kuwakumbusha kitu kimoja. Wakati ambapo Max Weber anazungumza kuhusu mchango wa Uprotestanti katika kukua kwa ubepari, na nukta alizozitaja ni hizo: utafiti aliofanya kaskazini mwa nchi nyingi za Ulaya zilizofuata Uprotestanti zilikuwa sana kiuchumi kwa sababu ya imani ya Kiprotestanti, kufanya kazi, kukataa dhulma ile na wale watu wakati baina yao na Mungu, na kwamba umaskini na kusaidia maskini ni kwa kufanya kazi kwa bidii na kutumia muda wako vizuri na kusaidia kuajiri watu maskini. Japokuwa huo ndo mtazamo wake. Kwa lugha nyingine, dini ilikuwa na mchango katika kuleta athari kubwa ya kukua kwa ubepari. Lakini mwenzake Mjerumani mwenzake Karl Marx, ambao hawakuishi mbali mbali hawa. Karl Marx ni mtu alozaliwa mwaka 1818, yani 1818. Huyu Max Weber ni 1864. Amekufa 1920, lakini Karl Marx 1884, wengine wanasema 83. Lakini fikra zao ni tofauti kabisa. Huyu anaamini kwamba dini ni opium of the people, ni kilevi cha watu, imekuja tu kuwatia ganzi watu ili watawale. Na lau ukichunguza uhalisia wa dini si hivyo, lakini utekelezaji wa dini ndivyo. Kwa sababu ni kweli kwamba Ulaya dini ilitumika kunyonya watu. Zama za feudalism, ardhi ikiwa ndio rasilimali kubwa, ardhi yote ilikuwa ni ardhi ya kanisa, na watu karibu tuseme Ulaya yote walikuwa ni watumishi katika ardhi ya kanisa. Kwa hivyo kweli ilitumika vibaya, ilitumika kama hivyo tunavyoona kwamba watu wanafikia mahala wanaamua kutoa vibali vya kuombea watu maghfira, kisha wanakusanya hela. Wawakilishi wa papa wanatumwa kila mahala, wanauza vile vibali. Ukishauzwa wanakikumbatia, unafurahi, ushasamehewa. Wao wanakusanya pesa. Na mengi mengine dhidi ya ilmu, sayansi, kama tulivyowahi kutoa kisa cha Galileo na mfano wa Galileo ambao walizuiwa kutoa mihadhara yao katika university kwa sababu walitoa mawazo kinyume na mawazo yanayokubalika na Kanisa. Kuzungumzia dunia iko tambarare kama meza au ni duara. Yeye amekuja na fikra kwamba dunia ni duara, dunia inazunguka. Wao wakakataa na wakamtoa katika dini. Mzee wa miaka zaidi ya 70 akatubu hadharani na akasema siwezi kurudia tena. Yani hawezi kurudia tena kutoa mawazo ya kisayansi. Kwa hivyo yeye mtazamo wake ulikuwa ni huo. Mtazamo wake ni wa kimada, kwa maana ya kwamba mjengo wa jamii unaamuliwa na shughuli za kiuchumi za watu. Tulikuwa katika ujima, tukaenda katika ukabaila, utumwa. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanatokea bila kupangwa, bali shughuli za kiuchumi ndizo zinazoamua kwamba wakati ule tunatumia binadamu kuzalisha, tunawamiliki. Zama za utumwa, shughuli za kiuchumi ziliamua hivyo. Zama za ujima, watu wanafukuza tu wanyama, wakipata wanagawana, wanakula, wakikosa wanakula mizizi na matunda. Hizo ndo fikra zake. Tukakuwa taratibu mpaka kufikia ubepari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokea bila kupangwa, wala athari ya dini haimo. Dini inatumika tu kuviza watu na kuwatia ganzi. Haya ndio maono ya Karl Marx, kinyume na mwenzake ambaye ametaka kuiheshimu dini na kusema kama watu wanajifaharisha na ubepari, japokuwa sisi hatuoni fahari na ubepari, kama watu wanajifaharisha na ubepari, basi ni kwa sababu dini ndiyo iliyochangia kukua kwa ubepari. Sasa nilitaka tu kudokeza hizi tofauti za hawa wataalamu wawili. Leo nataka tumalize darasa yetu kwa kudokeza kuhusu nadharia ambazo au ambayo tuliitaja tangu mwanzo wa darasa zetu. Nadharia ya manufaa ya bwana anayejulikana kwa jina la John Stuart Mill, Mwingereza huyu wa mwaka 1806 na kufa mwaka 1873. John Stuart Mill ndio mtu aliyeleta mtazamo tofauti katika nadharia hii, nadharia ya manufaa, utility, utilitarianism. Na hii nadharia inahusiana na akhlaqi, akhlaqi katika siasa, akhlaqi katika uchumi na mambo mengine. Na hapa ndipo muhimu sana tupasikilize. Nadharia hii inaamini nini? Kwamba mwisho wa jambo ndio unaoamua njia ya kufikia. Ends justify the means. Alghayatu tubarriru alwasila. Malengo ndio yanayoamua njia ya kufikia. Japokuwa hatuzungumzi ukomunisti, lakini hapa kuna quotation za kina Lenin, Stalin na kina Friedrich Engels, namna ambavyo katika mapinduzi yao ya Urusi pale yalojulikana kwa jina la Bolshevik Revolution mwaka 1917 walisema kwamba njia yoyote ile ya hadaa na uongo ni halali madhali inatufikisha katika malengo yetu. Na wakasema mara nyingi kwamba haya ndiyo mafunzo ya mwalimu wetu Karl Marx, kina Lenin na kina Stalin. Na kuna quotation Said Hassan Ash-Shirazi rahimahullah katika kitabu chake Al-Iqtisad ameandika quotation za hawa wote kusema akhlaqi, yani maadili, sio kitu thabiti, ni kitu dynamic, kinabadilika kutokana na maslahi ya binadamu. Kwa hivyo ikiwa malengo yetu ni mazuri katika mapinduzi haya, kusema uongo, kuhadaa, kulaghai, vyote ni halali, kwa sababu lengo letu ni zuri la kuleta mapinduzi yatakayoleta usawa baina ya binadamu, kwa sababu wakiamini kwamba wanaelekea katika communism. Yani communism ni ujamaa uliokomaa, kwa sababu kuna hatua za kufikia communism. Socialism ni hatua ya kuendea katika ujamaa uliokomaa. Sisi hatujawahi kuwa na ujamaa uliokomaa, wala haujawahi kufikiwa, umebaki kuwa ni ndoto. Na tuelewe kwamba Ujamaa uliokomaa alokusudia Karl Marx ni kuondoa ubinafsi, individualism. Na maana ya kuondoa ubinafsi ni kwamba watu washare katika kila kitu, na pakawepo na dhana ya shuyuiyatun nisa, yani ujamaa wa wanawake, kwamba ni ubinafsi vile vile mtu kusema huyu ni wa kwangu, mke wangu, ni ubinafsi. Kwa binadamu atafikia mahala mtu anachukua kile anachokihitajia tu, na hakuna ubinafsi katika kutumia rasilimali za dunia. Hili halijafikiwa, limebaki kuwa ni ndoto. Sasa hii nadharia imekuwa na nguvu sana. Nadharia ya manufaa makomunisti wameitumia na ina nafasi kubwa sana katika siasa ya dunia ya leo. Miongoni mwa athari za nadharia hii ni kuibuka kwa mtu au watu takriban watatu. Miongoni mwa watu hao ni bwana aliyejulikana kwa jina la John Dewey na William James. Unajua Wamarekani hawana historia ya kuwa na wanafalsafa. Wamarekani ni taifa changa, limekuwa miaka ya karibuni, mwaka 1776. Na katika ajabu ni kule kusema kwamba kuna uhuru wa Wamarekani. Ukiuliza swali ni uhuru wa nani, unashangaa. Kwa sababu wale watu wa Ulaya walotoka England, Ireland, Ujerumani, Ufaransa, Hispania, Uholanzi, wakahamia Marekani, wakawakuta wenyewe wenye asili ya pale Wahindi wekundu, wakaishi pale, wakaendelea kuwa chini ya utawala wa Uingereza. Eti wale ndio wanapigania uhuru dhidi ya Mwingereza. Sasa wao wenyewe wametoka kule, maana yake ni kwamba sasa na sisi tunataka tujitawale, sio wewe tutawale. Lakini wao wametoka wapi? Wao wenyewe wageni katika nchi ile. Alafu wale ambao ndio wenye nchi yao ndio second class citizen, raia wa daraja la pili. Kwa hivyo ni kichekesho hasa ukizungumzia uhuru wa Marekani. Sasa Marekani haina historia ya kuwa na wanafalsafa. Wanafalsafa mashuhuri ni wa miaka ya karibuni, na falsafa maarufu ya Marekani inayotawala dunia ni moja, inajulikana kwa jina la pragmatism. Pragma ina maana ya Kiarabu al-amal au al-fi'lu, vitendo. Kwa hiyo siasa ya vitendo, falsafa ya vitendo, akhlaki za vitendo. Hii ndiyo falsafa pekee maarufu ya Wamarekani iliyowahi kuwa na jina. Taban inatawala dunia sasa hivi. Kwa wale watu waliosoma ualimu wanajua nini maana ya pragmatism katika ualimu. Lakini nini maana pragmatism katika malezi na akhlaq? Hili ni jambo la msingi sana tulielewe. Sasa tuchukue mfano, kwa sababu kina John Dewey kama nilivyosema na William James na kuna mwenzao watatu simkumbuki, ndio walohusika katika kudevelop hii philosophy ya pragmatism. Taban ukitizama ina nyuso mbili. Ina uso mmoja ambao ni chanya na mwingine ni hasi. Ukiwa ni mtu ambaye unaamini juu ya nadharia na falsafa hii, maana yake ni nini? Yani ni mtu unayetenda. Pragmatic maana yake ni kule kufanya zaidi na kujali uhalisia kuliko kutegemea nadharia. Sio kama tunaelewana. Yani kuwa mtu unayejali uhalisia kuliko nadharia. Tutoe mifano katika elimu, kwa sababu elimu ya sasa hivi inafata mtazamo huu wa kina John Dewey na wengine, kwa maana kwamba tumewahi kuzungumza hapa Mambo ambayo yanahusiana na hili, japo hatukutaja tu. Mwalimu anapoingia darasani akatoa lecture au akafundisha somo lolote wanafunzi kisha akaondoka, kwa mtazamo wa watu hawa ni kosa. Na ndio utaona kwamba ukienda katika baadhi ya nchi kama Cuba na hata Marekani yenyewe, mwanafunzi anayesomea udaktari anakuwa zaidi katika vitendo kuliko katika nadharia, kwa maana ya kwamba anaenda moja kwa moja katika upasuaji, anashiriki kuona upasuaji na yeye anashika kisu, kisha anatolewa maelezo machache tu. Sasa kuwepo na karakana, kuwepo na maeneo ambayo mwanafunzi anaweza kujifunza kutokana na taaluma yake kuliko kusikia zaidi kinadharia. Yani tuache nadharia tutende. Hii ndio maana yake. Katika elimu tumfundishe kivitendo zaidi mtoto kuliko kinadharia. Pragmatism katika malezi ni kumfundisha mtoto kivitendo zaidi kuliko kinadharia. Kwa hivyo wacha, fanya, usifanye si jambo muhimu. Mtoto anajifunza kwa observation, kwa kutizama zaidi. Unafanya nini we mzazi, haufanyi nini? Sasa ni nadharia ina mapana ambayo inafaa kuwepo na darasa moja, mbili, tatu, lakini tunataka kuzungumza, kugusia tu pale panapotuhusu. Nadharia hii inaamini kwamba akhlaq, maadili sio kitu thabit, ni kitu kinachobadilika, na kwamba uzuri wa jambo unapimwa kwa malengo yake. Na ndiyo maana baadhi ya waliokuja kutafiti wakasema hii nadharia japokuwa inaitwa ni ya Kimarekani original, lakini ina athari za utilitarianism. Nadhariyatul manfa ile ya John Stuart Mill Mwingereza, kwa sababu inaamini kwamba kipimo cha jambo jema, akhlaki nzuri, ni malengo ya mtu. Na hawa taban wamekataa dini. Dini imekataliwa, na inapaswa ieleweke kwamba wale waasisi wa taifa la Marekani hawakuwa na dini, hawakuwa wakipenda dini, lakini wameitumia dini. Sasa huu upragmatism unaamini kwamba manufaa ndiyo yanayoamua zuri au baya, kwa lugha nyingine maslahi, kama alivyosema Henry Kissinger kwamba hakuna rafiki wa kudumu wala hakuna adui wa kudumu, bali kuna manufaa ya kudumu. Kwa hiyo kinachotuongoza sisi ni manufaa. Taifa linaposema kwamba sisi tunaamini au tunaamua kwamba ubalozi wetu uende Tel Aviv, au utoke Tel Aviv uende Jerusalem, hili ni kwa sababu ni kwa maslahi ya taifa letu. Ni yepi hayaelezwi. Kwa hivyo maslahi ndiyo yanaongoza taifa. Kwa hiyo kuna akhlaki zinazopimwa kwa misingi ya maslahi. Napenda nikomee katika mazungumzo haya, lakini nitasema hivi. Leo hii ukiona kwa mfano pesa ya Marekani imeandikwa "In God we trust." Huu ni mchezo wa kisiasa uliochezwa. Kweli slogan hii ilikuwepo kwa baadhi ya states za Marekani. Ilikuwepo kwa sababu wengi wanaamini dini, lakini wale kina Benjamin Franklin na wengine hawakuwa na imani ya dini hivyo, kwa uthibitisho ambao umo katika vitabu. Lakini ikaenda mpaka kufikia mwaka 1956 Congress ya Marekani ikapitisha rasmi slogan hiyo. Suala ni kwamba ni kwa nini 1956? Ni kwa sababu ilikuwa baada ya vita kuu ya pili, na ilikuwa ni mwanzo wa vita baridi. Vita baridi baina ya mashariki na magharibi.
Urusi na watu wake na Marekani na watu wake, NATO na Waso. Kwa sababu Warusi walitangaza wazi kukataa dini na kumkataa Mungu, na vilikuwa ni vita vya kiideolojia, maanake kukapcha watu kwa akili zao. Watu wamemaliza vita vya silaha, si kwamba vita vimekwisha, vita vya akili sasa vimeibuka, vita vya kiideolojia. Ndio maana vita baridi, hata silaha, mashindano ya silaha yalikuwa si ya kupigana, bali yalikuwa ni kuteka akili za watu kwamba yeye ni zaidi. Kama kulikuwa kuna mapambano yalipigana huku kwetu Angola na sehemu nyingine, lakini wenyewe hawajapigana. Kwa hivyo sasa kuteka walimwengu wengi kwamba hawa wanakanusha Mungu, sisi tunaamini Mungu, ndio ikawepo in God we trust kama silaha ya kiideolojia ya kuweza kupata support. Ndio maana mmoja katika makhatibu na alim wa Ahlul Bait siku moja anasema kwamba ilikuwa inafaa sana hawa mabwana waseme in this God we trust, kwamba Mungu huyu fedha ndiye tunayemwamini. Kwa hivyo tutakomea hapa, lakini lengo ni kuelezea sasa hiyo nadharia ili tuone namna gani inaathiri katika akhlaqi za siasa ya dunia, akhlaqi za uchumi wa dunia na mambo mengine yote ya kijamii yanayohusu maisha ya binadamu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق، هو